Na jana jioni tulikuwa naye hapo kwetu. Sasa tumekuja kushangaa kuambiwa kwamba amejinyonga, ni kitu cha kusikitisha sana. Lakini alivyokuwa anaishi na mama yake alikuwa anaishi naye vizuri sana. Kwa sababu kungekuwa na tatizo na mimi nina mtoto hapo anasoma Simiyu, anaenda naye shuleni, ina maana yule mtoto angekuwa ameshatoa taarifa kwamba huyu ananyanyasika kwao.
Inawezekana huyu binti alikuwa na jambo ambalo lilikuwa linamsibu kwa muda mrefu. Sasa labda alikosa mtu wa kumueleza, huenda hata angefikiria hata kuwaambia marafiki zake, hata wazazi kuwa karibu na watoto huwa nayo inachangia vizuri kujua mtoto labda anapata changamoto gani huko.
Viongozi wetu ambao wanasimamia halmashauri yetu hasa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, basi watoke nje ili kwenda kuelimisha jamii, lakini hasa mashuleni ili kutoa elimu ya jinsi ya namna gani unaweza ukaishi bila kupata hizi dhoruba.
Kwa mujibu wa taarifa ya Jeshi la Polisi mkoa wa Simiyu iliyotolewa na Kamanda wa Jeshi la Polisi ACP Edith Swebe, amesema uchunguzi wa tukio hilo unaendelea.